Ah, oa. Vipi? Fadhali umerudi? Vipi lakini uko mgonjwa unaendeleaje?
Mgonjwa amekufa.
Eh?
Amekufa.
Mbona kama sikuelewi? Amefanyaje?
Amekufa. Amekufa.
Amekufa.
Amekufa. Kwa hiyo nendeni huko mwanze kuandaa kwa ajili ya watu wa msiba. Nimeshawapigia kijijini kwao, ameshakufa.
Alafu mbona unaielezea kiurahisi hivyo?
Sio kiurahisi, mgonjwa ameshakufa na nyinyi mmeficha sana. Kumbe mwenzio anaumwa UTI na uongei. Sasa huko watu wanamuuliza unaumwa nini, anasema hiki. Wamemchoma sindano ya magonjwa mengine, kumbe ana UTI. Sasa hayo ndo mambo ambayo unatakiwa kurekebisha. Amekufa. Natoka saa hizi naenda naweka kibegi huko, naenda kuchukua mwili na uleta hapa. Mwanze kufanya usafi.
Lakini kumbuka mdogo wangu.
Ni mdogo wako ndio, na yeye ni mdogo wangu pia. Kwa hiyo amekufa. Anzeni kufanya usafi, chumba cha kule ndo tutaweka maiti huko, na tunatakiwa tuzike jioni.
Yaani taarifa unanielezea utafikiri movie yani.
Uwe makini, kama unaumwa UTI nyosha maelezo, na mtatakiwa mseme mambo ya simu tu hayo, na niliwaonya. Kwa hiyo amekufa. Mbona unalia sasa?
Ni mdogo wangu lakini unanielezea yani kama mtoto yani kama mtu baki tu.
Sasa ulitaka nikuelezee kwa nini natangaza matokeo ya mshindi wa Miss Tanzania. Amekufa.
Ah.
Amekufa. Mimi nipo ndani naweka kibegi naenda tena kuchukua maiti. Wa kijijini wanaingia sasa hivi.
Ushaikufiwa lakini. Ah.
Huko nje pia mkusafishe, maiti inakuja sio muda.